Ya 32 kutoka shule za msingi wilaya ya Nyamagana na Ilemela jijini Mwanza wamepatiwa mafunzo ya michezo kwa ajili ya kukuza stadi za maisha. Akizungumza na MCL Digital, meneja wa mradi shirika la Plan International Baraka Mhoga Mwende amesema katika kutekeleza miradi ya shirika lao ni pamoja na kuboresha shule za msingi kwa kuelimisha wazazi, walimu na wanafunzi kutambua majukumu yao.
Kwenye elimu tumejikita zaidi katika kuhakikisha kwamba shule za msingi na pamoja na kile kipindi ambacho wale waliohitimu shule ya msingi wanatarajia kujiunga na shule za sekondari wanaboreshewa mazingira yao. Kwa katika kipindi hicho tuna mradi, kwa mfano hapa Mwanza tuna mradi wa miaka 3, mradi ambao unalenga kuboresha mazingira ya shule za misingi katika nyanja tofauti tofauti. Tunaboresha shule za msingi kwa maana ya kufundisha wazazi pamoja na walimu na wanafunzi wenyewe kutambua majukumu yao. Wazazi wana majukumu ya kuhakikisha kwamba wanamsaidia mwalimu kujenga mazingira mazuri ya mtoto kujifunza hata baada ya masaa ya shule. Lakini tunatarajia jamii pia itaongeza usimamizi wa rasilimali ambazo ziko mashuleni kuhakikisha kwamba zinasaidia maendeleo ya.
Kwa upande wake, kaimu afisa michezo wa manispaa ya Bukoba Hilda Pasco amesema mafunzo walioyatoa yamewajengea uwezo walimu ili waende kutekeleza kwa vitendo.
Naomba walimu waipokee hii michezo na kwenda kuwafundisha watoto ipasavyo kama walivyoelekezwa, ili lengo mahususi liweze kufanyika. Na vile vile ningeomba watoto waipokee na kuifurahia michezo ili wajenge stadi za maisha na stadi za kimichezo zaidi. Na labda kingine ningeomba Plan International waweze kuiendeleza hii michezo kwa kutumia mabonanza mbalimbali kama ambavyo washiriki baadhi wameomba watumie mabonanza ili iwe endelevu, na vile vile iwe ni mara kwa mara, watoe semina hii mara kwa mara.
Aidha, walimu waliopatiwa mafunzo hayo wamesema kupitia elimu na ujuzi walioupata wataenda kutekeleza kwa kutenda katika shule zao.
Tunakwenda kutoa mafundisho haya mashuleni kule ili kusudi tuwawezeshe watoto wa kike waweze kujiamini, unaona, waweze kufikia malengo ambao wamejiwekea katika maisha. Kwa mfano, watoto wa kike wamekuwa wakiathiriwa na changamoto mbalimbali, kwa mfano magonjwa ya ukimwi na kadhalika, ambayo sasa kupitia michezo ambayo tunakwenda kuwafundisha na imani kwamba watakuza stadi mbalimbali za kuweza kukabiliana na majanga mbalimbali ambayo yanaweza kufifisha juhudi zao za kuweza kufikia malengo waliyojiwekea.
Watoto wa kike huwa wanapenda sana kujitengatenga, lakini hii michezo tunajifunza watoto wa kike waweze kuchanganyikana na wavulana, pia aweze kujiamini, kwa sababu pale tunacheza michezo mbalimbali. Michezo yenyewe ni ya kawaida tu sana, lakini huleta ufahamu, ushirikiano pia, sawa, kwa sababu pale hachezi tu yeye msichana peke yake akajitenga. Kuna michezo ambayo atacheza na mvulana, kuna mchezo ambao atashikana mkono na mvulana. Kwa hiyo ile humletea mtoto kujiamini katika mazingira yote. Hata kama akipata tatizo, anaweza akamfuata mwalimu wa kike endapo akiwa shuleni, hata wa kiume, yani anajiamini kwamba mimi nikipata tatizo hili nitamwambia fulani. Hata na madarasani tunapoona watoto ukaa wanajitenga, lakini ile humjengea uwezo wa kujiamini.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.